Nyumba mwachie aendelee na nyumba. Kwa hivyo ni nyumba iliye, yaani nataka nikuulize, wakati mimi niligundua kwamba imani ya Wasabato ambayo nimeitetea nikiwa kijana, nilibatizwa mwaka gani? 1982 September 18, I remember that. September 18, 19 what? Hiyo ni leo sasa. Si ni miaka mingi ya ajabu. Wengine hata wako wamezaliwa miaka hii. Ati mtu akwambia ati hiyo nyumba ni Rumi imeichukua ikabeba ikaenda na, yaani unafurahi. Unasikia vibaya sana. Kuna mwanaume mmoja anaitwa Andreas.
Ndio sasa.
Wakati kanisa la Wasabato iliuzwa, hiyo ndio lesson nilikuwa nataka niwafunze vijana wale, lakini kama ni ndefu hamtaweza kushinda, hapo tutasoma siku nyingine. Wakati Andreasen aliyekuwa na Ellen White aligundua kwamba Majesuiti wameuza imani ya Wasabato, alishikwa na stomach ulcer, alishikwa na stomach ulcer. Akasema, jamani, yaani mmeuza nyumba ya Mungu mchana mchana hivi. Akamwambia mzee, sikia na usikie vizuri, ukiendelea na hiyo kwa mdomo hata ile nyumba ya kanisa tutakwambia.
Walimnyima pension.
Ala, walimnyima pension na wakamhamisha kwa nyumba ya kanisa. Akaandika mabarua kwa makanisa ya SDA. Hayo mabarua yako kwa kitabu kimoja kinaitwa Letters to the Church Request.
Churches.
Have you read that book? You have read it? You have read that book? Ah, we are supposed to send that book here. Tunasema tutume hiyo kitabu hapa. Kuna mwanaume alipiga kelele zamani akasema, "Oi, nyumba imeenda namna gani?
Imeuzwa.
Imeshaenda kitambo." Walimfuata mpaka kwa hospitali. Merit Andreasen alikufa mtu ambaye ako disappointed. Disappointed. Ile kitu umepigania miaka mingi unakuja kupata ya kwamba kimeenda. Kwetu nyumbani mahali nimetoka, mimi na ndugu yangu tuko kwa movement. Watu wanatulenga vidole hivi. Wale watoto wa fulani waliharibika wakatoka kanisa. Tukiwakuta tunawaambia kwa upendo, sisi hatukutoka kwa kanisa, sisi tulitoka kwa General Conference, lakini kanisa tuko hapo na hata tunaendelea kuhubiri. Sasa mimi kwa mfano na huyo elder tumehubiri wapi hapa Nairobi na wapi? Tumehubiri mahali mingi, Oyugis wapi, tumeenda Takali inapasukia miguu njiani, tumeenda mahali kwingi na tukahubiria na watu wengi sana wakaembrace ima. Zile makanisa tulifungua Mutiti pale Murang'a, si ziko mpaka leo? Kanisa hizo ziko mpaka leo. Zinaendelea na imani. Na watu wengine tuliokuwa wanahubiri hapa Nairobi walihama Nairobi, wakasema mahali watu wetu walifungua makanisa hapa ndio mahali tutaenda kuomba. Hizo imani ziliendelea. Ukweli wa Mungu haizimiki, inaendelea, inaendelea. Wewe ndio unaweza kuacha, lakini ukweli wa Mungu unafanya nini? Na tena hata tukikuja kutunyamasisha, kama sasa unajua tushafanyiwa attempts katika maisha yetu karibu mara nyingi sana. Kama mimi nimefanyiwa attempted poisoning mara ngapi? Mara mbili.
Mchunge sana.
Wewe unajua sana. Mara mbili tu nimekuwa sumu ya mchana mchana. Ile ambayo yani unaona jamani huyo jamaa alikuwa anataka kumaliza huyo mchungaji. Yaani hiyo vituko sasa unaona tunakaa na wasiwasi hata mahali kwingi tunapoenda tunakuwa very careful. Tunakuwa very careful. Kwa sababu wale watu wanajua kwamba wale watu, nataka nikuulize kwa mfano, yani jioni leo, kwa swali la upendo tu hivi. Watu ambao wanafundisha watu kama mimi na wengine na wengine wanatakikana kukiingia usiku giza iingie hivi, ile giza yenyewe wanaona namna gani? Si unatolewa? Wewe unaenda kutoa watu waliolala, kuwaamsha waliolala. Wewe hutakikani. Na hata vita utapigwa, majina mabaya utai. There are so many people who will misrepresent you. Waseme wewe ni mtu mbaya, lakini wewe si mtu namna gani? Wewe si mtu mbaya, wewe ni mtu wa Injili. Kile wanakupiga vita ni kwa sababu ya Injili ya Mungu, Injili ya milele. Kuna kitu wewe ulikuwa unataka kusema?
Nakumbuka kama tulienda huko Ruai.
Tulienda Ruai, yes.
District mzima na makanisa
Yeah, Maruma, district ya Ruai kule Nairobi.
walikuwa wamekusanyika.
Yeah.
Wale watu ni wabaya.
Ni wabaya.
Kama umeenda kinyume, mchunge sana.
Yeah. Yes.
Sababu walienda
Tukafunza watu kwanza.
wazee wa kanisa ndio waliwahi.
Walituita, walituambia Nyakeri muje mtufundishe kanisani hii nuru mpya mnasema.
Sababu district mzima iko.
Iko hapo. Wazee wa district. Nimalize.
Maliza.
Tukawafunza ndani ya ile nyumba ya kuombea. Wazee peke yao wakasema, "Ui, sasa mna Hiyo ukweli yote iko na watu wa Mungu, na watu wa Mungu wanafaa wapewe na ninyi hamuwapei. Tukawaambia lakini endeni pole pole. Endeni namna gani? Endeni na hekima. Wakasema nini? Unasema nini nini? Watu wa Mungu wanastahili waambiwe huu ukweli. Waambia mnaendelea kuvumilia nyuki mahali zimeweka nini? Wakatuambia hivi, kujeni saba, makanisa yote ya district yatakusanyika mahali moja na tutawapea afternoon yote mfundishe district mzima. Tukafurahi kwamba tumepewa opportunity, lakini mimi niko jojo sababu niko na hiyo experience. Tukaenda grupu kubwa. Ani alikuweko, ani zilikuweko. Aya ndio alikuweko. Washiriki wa Donholm wote, watu wengi walikuweko. Tukaenda sasa. Na kweli tukapewa nafasi. Tulikuwa watu wawili. Ile mhubiri mwenzangu nikamwambia uwe mwerevu sana. Zile dakika utakazopewa upige ile point mara moja pa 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 kabla wakufungie, sababu najua watafu. Ilienda pale tukakaribishwa vizuri kwa shangwe. Niliongea only 20 what? Dakika 20 peke yake. Dunia ikafurahi ikasema, jamani, hao wahubiri wamejificha wapi? Yule mhubiri mwenzangu naye akachukua aongee 10 what? 10 minutes. Alipoongea hivi, na nilikuwa nimewaonya, nikawaambia pastor mwenye amekuja kwa hii district ni mgeni na ananijua. Nikamwambia anafanya nini? Ananijua. Ile vita atanipiga ni vita vya ajabu. Na